Kijijini anaweza katokea mbwa akakimbiza gari, akalikimbiza kwa hasira, ukisimama na gari anaishia kukojolea tairi. Mnawahi kuona hiyo? Yaani mbwa alikuwa anakimbiza lile gari, hasira zake, ukisimama na gari anaishia kukojolea tairi. Nilisema hivi, nyie mmemwalika mwenyewe, mmepeana mialiko wenyewe, maridhiano mmeyakubali. Na Samia kama rais na mwenyekiti amevunja rekodi ya marais na mwenyekiti kuingia katika mkutano wa chama cha upinzani. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo hizi hasira ni za ajabu, zinaonyesha udogo wa chama hiki, kinaonyesha kwamba ni kichanga, hakipasi kuaminiwa. Hasira hizi pia nilizifananisha na nyoka. Mimi niliwahi kuona picha, nyoka ameingia kwenye msumeno, akaingia kwenye kile kitu ambacho mtu anashika, akaingia pale akajua ni binadamu, akajivingirisha kwenye msumeno hapo, akajivuta, akakatika katika. Ni hasira zisizo saidia, hasira zisizo na maarifa. Ndio maana mifano yangu yoyote imelenga kwamba hawa watu ni wadogo, wanafikiri padogo, hawapaswi kuaminiwa. Chama cha Mapinduzi ndicho chenye kuonyesha uzoefu na uongozi hapa Tanzania. CCM oye! Kama hilo halitoshi, juzi kituko kingine ni yule mzee anaitwa Hashim Juma, anasema ni mwenyekiti wa baraza la wazee. Sasa muangalie kile chama, yule ndio mzee mwenye busara sasa, ambaye alisema anataka kueneza udini, anashawishi viongozi washughulikie, waongoze, wafanye maamuzi kwa udini, akaingiza udini. Juzi jana, baada ya kuona kwamba amepingwa mitandaoni na Watanzania hawajazoea, akasema kwa kauli yake eti naomba radhi kwa wale wachache wasionielewe. Mimi nataka niseme mzee Hashim, sio watu wachache ambao hawajakuelewa, Watanzania wote hawajakuelewa. Huwezi ukaeneza udini, ukabila, alafu nchi ikabaki salama. Huko ni kufilisika kisiasa. Lakini mimi nataka niseme, upandacho ndio unachopanda ndio unavuna. Mzee Hashim hajatamka kimakosa, ametamka yale maneno ni kauli za viongozi wakuu wa Chadema wenyewe. Wamekuwa wakipinga muungano, wamekuwa wakieneza udini, wamekuwa ni chama cha ukanda. Kwa hiyo mzee Hashim amesema yale ambao Mbowe aliwahi kuyatamka, Tundu Lissu aliwahi kuyatamka, na yeye anatekeleza kauli ya viongozi wake wakuu. Kwa hiyo anapotokea anasema naomba radhi kwa wale wachache, maana yake ameaminishwa na viongozi wake kwamba hizo ndio sera zao Chadema, ukanda, ukabila na kuvunja muungano na udini. Kwa hiyo tunachoweza kusema, mzee Hashim alichosema ni matokeo ya imani na sera za viongozi wakuu wa chama cha Chadema.
Na Watanzania tuwakatae viongozi na vyama ambavyo kuelekea katika uchaguzi vinakuja na ajenda ya udini, ukabila, ukanda, tuvikatae hadharani. CCM oye! CCM oye! Huyo mzee ndo mzee katika chama chao mwenye busara. Yaani unaposema unakutana na wazee wenye busara, sasa muone kile chama, yule mzee ndo mwenye. Halafu huyo mzee hizo busara zake ndo anakuja na udini, busara zake ndo hizo, mjue chama hicho kimefilisika. Lakini mimi nataka niseme mzee Hashim Juma asiishie pale, ajiuzuru kwa sababu viongozi wake wa kitaifa wamemkana. Wamemkana ni kwamba wao ndio waliomtuma, alafu anatamka leo eti wanasema kanusha. Mimi ningekuwa mimi ningejiuzuru. Na mimi nataka niwaambie, ukiona mtoto wa dada yako anakufuata mjomba, anakueleza maneno makali, maneno yale sio yake, ni mazungumzo yake na dada yako wewe. CCM oye! Nirudie, yaani mimi nikiona mjomba wangu mie, mtoto wa dada yangu anakuja ananiambia, mjomba, hujaninunulia baskeli, utusaidii, wewe ni mtu mkubwa, katibu mwenezi. Najua yale sio maneno yake, yale ni maneno ya dada yangu. CCM oye! Kwa hiyo nilipomuona Hashim anasema yale sio maneno yake, nathibitisha ni maneno ya Mbowe, ni maneno ya Mnyika, ni maneno ya Tundu Lissu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nchi iko salama, nchi iko salama chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nina uhakika huo, na tutakwenda kufanya uchaguzi nchi ikiwa salama. Hatukatai, ipo mipango mibaya kwa baadhi ya vyama ambavyo vimeona kwa wananchi hawakubaliki, wanataka kuleta kila ajenda ili kutaka kukubalika. Chadema walijaribu baada ya kuruhusiwa mikutano, wakaanza na maandamano. Maandamano hayakuwalipa, watu waliasusia na wakaona chama chao kimeenda chini sana. Walikuja na katiba mpya. Majibu na utayari wa CCM kuwa na katiba mpya yaliwachosha na kwao ikaonekana ajenda imekufa. Kwa hiyo sasa hivi wanataka kuokoteza kila jambo lolote ili tu kuamsha hisia za wafuasi wao, kukirudisha chama chao angalau kifike katika lengo wanalokusudia. Mimi nataka niwaambie, msije mkatumia njia ya kuhatarisha amani kwa ajili ya ajenda ya kukubalika kisiasa. Watanzania juzi, maandamano ya juzi wamethibitisha ni Watanzania wanaotaka amani, wanataka utulivu, na nyinyi niwapongeze wana Dar es Salaam kwa kususia maandamano hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alishasema atahakikisha usalama wa raia. Ameshaagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa mambo yote yanayoendelea ya utekaji, na naamini rais wetu ni mtu makini, atakapoletewa taarifa ile atachukua hatua. Lakini wenzetu hawana uvumilivu. Nyie Mashahidi walitokea hata wakasema tunampa siku, tunatoa siku 10. We ni nani? We ni nani? Huwezi ukampa ultimatum rais siku 10. Kwa hiyo mimi niseme tu, nchi iko salama, tuna imani na Amiri Jeshi Mkuu kwamba vyombo vyake vitaendelea kuchunguza, lakini vyombo vyake vitaendelea na dhamana ya kuwalinda Watanzania. Na sisi tujiandae kwamba uchaguzi huu tunaenda kushiriki nchi ikiwa katika amani. Wetu hawa wameshapima, wameshajua kwamba ushindi katika serikali za mitaa kwao ni mgumu. Na sisi CCM tunaamini ushindi upo, lakini hatujajua ni wa asilimia ngapi, ila ushindi. Lakini mimi niwaombe wana Dar es Salaam na wana CCM, tumpe zawadi Rais Samia kwa ushindi wa heshima wa kishindo. Ushindi wa kishindo asilimia 99.99, asilimia 90, asilimia 85 ni ushindi wa kishindo. Kwa hiyo niwaombe, sisi katika uchaguzi huu tunaamini katika kuelekea katika uchaguzi tutasimamia mambo makubwa mawili. Kwanza, tutahakikisha tunafanya kampeni za kistaarabu zenye kuheshimu 4R za Mheshimiwa Rais. Kampeni za kistaarabu. Kampeni tutajenga hoja, hatutomtukana mtu, hatutotisha watu, tutakwenda kuomba kura kistaarabu, tukiamini tunao msingi mkubwa, nao ni utekelezaji mzuri wa ilani, na hilo litatupa ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. La pili, tunaamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na kwamba atakayeshinda kwa kura atatangazwa mshindi. Kwa hiyo CCM haitobebwa, tunakwenda kushindana kwa haki. Uchaguzi utakuwa huru na atakayeshinda atatangazwa. Kwa hiyo twendeni tukashiriki uchaguzi vizuri. Nimesikia kauli zenu nzuri, iwe jua iwe mvua, tutashinda. Mko tayari? Msiniangushe kama Simba jana. Na Simba jana walijua iwe mvua iwe jua, kipindi cha pili jamaa akafunga magoli yote mawili. Tusijiamini sana, ndio message ninayotaka kuipeleka kwenu. Wana Simba oye! Wananchi! CCM oye! Kwa hiyo tusijiamini sana, ushindi upo wazi. Na jana nilikuwa nafuatilia, baada ya half time nikaona mtu katuma anasema msako ni mkubwa, watatuambia kwa nini walitukatalia Lawi. Nilipoanza kuona la kwanza, la pili, kwa hiyo na nyie ni fundisho, tusijiamini. Ila Tarimba yeye amefurahi.